Kila tarehe 11 Oktoba kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kike, na ambayo chimbuko lake ni tamko la mkutano mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ililolitoa tarehe 19 Disemba mwaka 2011. Na tamko hili pamoja na Siku ya Mtoto wa Kike vinalenga kimsingi kuhakikisha jamii inatambua changamoto za kipekee zinazowakabili au wanazokutana nazo watoto wa kike na ambazo zinabinya au kutatiza haki yao ya kimsingi ya kufikia ukuaji wao timilifu. Maadhimisho ya mwaka huu 2024 ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani yanatawaliwa na kauli mbiu ya mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe, wakati ni sasa. Maadhimisho ya mwaka huu, sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeelekeza yafanyike kwa ngazi ya mikoa pamoja na halmashauri zote hapa nchini kwa utaratibu waliojiwekea kulingana na mazingira yao. Kwa kuangalia kauli mbiu hii, inalenga kuhimiza uhamasishwaji wa ushiriki wa watoto wa kike katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi zote kulingana na umri wao, ili waweze kupata ujuzi, kujipatia stadi mbalimbali za kiuongozi zitakazowaandaa na zinazolenga kuandaa kuwa viongozi bora wa sasa na siku za usoni. Lakini kauli mbiu pia inalenga kuhimiza watoto wa kike kushiriki, kuhamasisha wazazi na walezi wao kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, lakini pia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Sisi kama wizara kwa niaba ya serikali na kupitia maadhimisho haya tukaona hili tulisisitize, na hii inabebwa na kusukumwa na nafasi kubwa aliyonayo mtoto wa kike katika jamii.
Ikiwa tumejiandaa katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya msichana au mtoto wa kike duniani, tumejiandaa kikamilifu kwa sababu tunaona ajenda inamgusa msichana na uongozi, na ni furaha yetu kuona kwamba tumekumbuka katika masuala ya uongozi kwa sababu tulikuwa tuko nyuma, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Jinsia, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ameongelea kwa upana sana kuhusiana na jinsi gani ambavyo watatusupport na watakuwa na sisi katika kuibeba ajenda hii, kwa sababu tunaona ipo katika kuijenga kesho nzuri ya mtoto wa kike. Ajenda hii ambayo itaazimishwa itakuwa inaazimishwa katika mkoa wa Dodoma na mashirika 7 ikiwemo shirika langu ambalo ni la Msichana Initiative ambalo tunaamini tayari tumeshafanya takwimu kwa kupita mikoa tofauti na kuona changamoto ambazo wanazipitia wasichana kuhusiana na masuala yanayohusiana na uongozi. Na sasa je, wale wasichana tutawajumuisha kwa sababu tumewafikia wasichana almost 5,000, zaidi ya 5,000 kutoka mikoa tofauti nchini, na wameweza kuwawasilisha wasichana wenzao kwa kueleza changamoto ambazo wanakutana nazo na kuona ni jinsi gani haki zao za msingi hawazipati au zimetekelezwa kwa kiwango gani. Hivyo wale wasichana katika siku hii ambayo ni azimisho ya mtoto wa kike duniani watawakilisha wasichana wenzao kutoka mikoa hiyo ambayo tutachukua, hatuwezi kuchukua watoto wote 5,000, tutachukua watoto wa kike 200 ambao wameshiriki katika takwimu hii ambayo ilikuwa ikifanyika kama research au satellite katika kufikia kilele cha maadhimisho ya siku hii. Na lengo kuu ni kuweza kuona utekelezwaji Wa ajenda ya msichana na jinsi gani msichana anaweza akafaidika na ajenda hii ya masuala yanayohusiana na uongozi, na sasa sheria zinawezaje kumlinda huyo msichana ili aweze kufikia malengo yake ya kusimama kama kiongozi.
Jina langu ni Maureen Samuel Mkambala, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Tambaza. Mimi ni kiongozi, lakini pia kupitia kampeni ya Girls Take Over ambayo imeandaliwa na Plan International, nimeweza kupata nafasi ya kuwa balozi mtoto katika ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania. Na changamoto ambazo sisi mabinti tunazipitia, cha kwanza ni kukosa fursa za moja kwa moja ambazo zinatukutanisha sisi na aspiration ambazo tuko nazo. Lakini pia changamoto nyingine naweza nikasema tuangalie katika huu upande wa pili. Tunaona kwamba kuna juhudi nyingi sana ambazo zinafanyika, lakini bado serikali na mashirika ambayo si ya kiserikali yanahitaji kuweza kuungana kwa pamoja na kuongeza nguvu, especially katika sehemu hizi ambazo ni ngumu sana kufikika vijijini. Tumeona takwimu nyingi hapa, especially zinawalenga wale watu ambao wapo vijijini, bado kuna juhudi nyingi sana zinahitajika. Kwa sababu gani? Sisi kama mabinti inabidi tuwe presented vizuri katika fursa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kusikilizwa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kupata elimu bora na mzizi wa uongozi angali bado wadogo. Lakini tunapokuja upande kule wa vijijini, bado wazazi hawajaona ni umuhimu gani uliokuwepo kwa mabinti hasa kushika hatamu katika hizi nafasi za uongozi. Lakini pia tumeweza kusikia kuhusu uwepo wa madawati na uwepo wa juhudi nyingi ambazo zimelenga sana sana kuwekeza katika kumwezesha mtoto wa kike, ila kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba nguvu nyingi zinahitajika katika upande wa vijijini. Kwa sababu gani? Kule bado hawajajua hiki ni nini. Kwa hiyo tunapokuwa tunatatua changamoto, tunapasa haswa kuweza kwenda kutatua kwenye mzizi sana sana, na wala si kudeal na matokeo yanayokuja baada yake. Kwa hiyo mabinti wengi sana wanalalamika, lakini bado zile sauti zao hazijawa amplified kusikika. Na sisi leo hii tuko hapa tukiwa kama wawakilishi wa mabinti wengine wote ambao wanapatikana mjini na vijijini. Kwa hiyo serikali pamoja na taasisi ambazo zisizo za kiserikali tunaomba kuweza kushirikiana na kuongeza nguvu zaidi kote kote katika usawa.
Sisi kama wadau tuko tayari kuendelea kutekeleza afua hizi katika ngazi ya jamii kama ambavyo pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameelekeza kwa jamii yote ya Tanzania. Ni wakaribishe Watanzania, wadau wa haki za watoto wa kike na waandishi wa habari. Tunategemea kuwa na shughuli ya jamii ambayo itakuwa pia ni mwendelezo lakini kilele ya shughuli za jamii ambazo zimekuwa zinaendelea, na tutafanya pale katika kijiji cha Lamaiti katika wilaya ya Bahi Dodoma siku ya tarehe 10, ambapo tunategemea tutakuwa na wananchi na watoto wenyewe zaidi ya 1000 kwa ajili ya kuzungumza kauli mbiu hii ya msichana na uongozi. Lakini tarehe 11 ambayo ni kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani, tunategemea kuwa hapo hapo Dodoma, ambapo tutakutanisha sasa wasichana 200 kama ambavyo binti amezungumza hapa, ili kwa pamoja sasa iwe siku yao wazungumze, waseme wanaiona Tanzania ipi ya namna gani ambayo wao kama mabinti wanaweza wakashiriki kikamilifu kuonesha uongozi.